Umenirudisha nyuma kweli. Katika siku zile za ujana wangu, asubuhi niko skuli majira ya alfajiri, kiboko mkononi. Anayekuja baada yangu, hata kama hajachelewa alikuwa hana lake. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Siku nzima kazi tu, jioni darasani tena, kiboko mkononi. Sio siku hizi, huwezi tena kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Vitabu navyo nilikuwa nikivifunga kwenye baiskeli kwenda kuvisahisha wikendi. Haya ni maneno ya Yona. Walikuwa katika kikao kule nyumbani kwake Luka pamoja na Beni. Ikawa kwamba Beni anamwambia Yona kwamba huu si muda wake wa kujipikia ilhali mkewe yu mjini. Na pale ndipo akakumbuka akamwambia labda ingekuwa ni siku zile miaka iliyopita ambapo afutwe kazi ingekuwa afadhali. Haya, ni yapi yanayojitokeza katika mtindo? Kuna kisengere nyuma. Yona anakumbukia maisha yake ya hapo awali kabla ya kufutwa kazi. Pia kuna skuli ambalo linatokana na neno school ambalo limetoholewa. Alafu pia kuna kinaya. Anasema kwamba anayekuja baada yangu hata kama hajachelewa alikuwa hana lake. Hicho ni kinaya, ni kinyume cha matarajio. Tunatarajia ambaye amechelewa tu ndiye labda huenda akachapwa, lakini hapa hata aliyekuja hata kama hajachelewa, mradi tu amekuja baada ya Yona ilikuwa apate viboko. Alafu kuna uradidi ambapo anasema kiboko mkononi, eh? Majira ya alfajiri kiboko mkononi, jioni darasani tena kiboko mkononi. Yaani inaonyesha kwamba alikuwa ni mkali, eh. Alafu kuna taswira, tunapata taswira oni, yaani tunapata picha kamili kuhusu Yona akiwa mwalimu anavyobeba kiboko asubuhi na jioni. Jinsi anavyovifunga vitabu kwenda kuvisahisha wikendi, tunapata taswira. Kuna taniaba. Kiboko kimetumiwa kuwakilisha adhabu ambayo watoto wangepata kunyooshwa. Pia ni chuku, hivi kwamba unaweza mchapa mtoto ambaye hata hajachelewa. Ya maisha ya siku hizo na siku hizi. Haya, maudhui yanayojitokeza, kuna maudhui ya kazi, hivi kwamba mtu kama Yona alikuwa mchapakazi kule shuleni. Pia kuna maudhui ya elimu ambapo alikuwa akifanya kazi siku nzima. Pia kuna maudhui ya maadili. Yona alikuwa akitumia kiboko asubuhi hadi jioni kwa ajili ya kuwalainisha watoto. Pia kuna maudhui ya mabadiliko, hivi kwamba wakati ule na wakati huu sasa mambo yamebadilika, huwezi kumnyoosha mtoto kwa kiboko. Maudhui ya ukengeushi, hapo mwanzo kabla ya Yona aanze kunywa pombe alikuwa mchapakazi kule shuleni, lakini alipoingilia tembo mambo yakabadilika, ikawa sasa hata anapigwa kalamu. Teknolojia kwamba Yona alikuwa na baiskeli ambapo angefunga vile vitabu na kwenda kuvisahisha kwa wikendi.